Hao wafika akasemaje? Akafika akamwambia hivi ana shida ya kibali cha kusafisha ng'ombe. Baba ndo akaingia ndani akachukua notebook na pepa na biki kuja kuandikia. Sasa akakaa mmoja alikuwa amevaa suti akatoka kidogo bafuni akaja na panga. Hiyo moja alikuwa na rungu, hiyo moja akapiga na rungu, mwingine ndo akaanza kumkata baba mkono. Sasa mimi nikasikia kama vile mtu analia, tukatoka nje tukakuta damu. Sasa majani tukimaliza na wenyewe tutakuja baadaye tutawaua. Sisi tukafunga mlango. Tukafungua dirisha tukaanza kupiga kelele kelele kelele, watu hata hawakuja. Kwa sababu naendelea kupiga tu kelele, tukija tunawaua. Piga kelele piga kelele, watu hata hawakuja. Sisi tukaenda kujificha tuko chumbani tukakaa hapo tukaacha kusikia sauti za paka. Tukakaa tu hadi watu ndo wakaanza kuja kuja. Sisi tukaambiwa tusitoke kwanza ndani. Tukaambiwa tukeme tubebe ndani kwanza. Hadi mapolisi ndo wakaja wakaanza kukagua kagua. Sisi ndo tukatoka nje.
Naitwa Japhet Donald, ni jirani na mwenyekiti ambaye ameuawa jana majira ya saa 2 nadhani na point. Nilikuwa mimi jirani sana, nilikuwa kwenye hicho chumba, nimesikia wakati naingia, nimetoka kutoa wageni wangu, wakati naingia nimechukua laptop nimefanya kazi zangu, nafungua tu hivi nikasikia kelele kelele kelele, kuna nini? Baadaye nikawa nimetoka kwanza, watoto wakaanza kukimbia kwenda pale, nikawarudisha pale. Baadaye najiandaa kufungia, akaja mtoto wa mwenyekiti, nadhani ndiye mhoji yule anaitwa David, akaja anakimbia, kuna mwanaume huyo anamshambulia baba, kimbia kamsaidie. Nikawa nimemfungia ndani. Ile anatoka nikamwona jirani pale anachungulia kwa kuogopa, na mimi nikasema hapa sio salama, mpaka anataka kuingia getini pale. Nikaangalia hakuna mtu, akili ikanituma moja kwa moja niende kwa uongozi pale chini kwa balozi ambaye amemhoji. Nikaenda pale, kufika sikumkuta. Mwenyekiti alikuwa ni mtu wa watu sana, sijajua kwangu mimi nilikuwa sijasikia ugomvi wa watu. Ni jirani yangu wa karibu, tulikuwa na share mambo mbalimbali ya maendeleo ya mtaa. Of course sikuwa sijasikia chochote kibaya.
Hamida Ramadhani ni katibu wake mwenyekiti upande wa ulinzi na usalama. Nikimzungumzia mwenyekiti, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mpole, alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni msikivu, alikuwa anapenda kusikiliza shida za aina ya mtu yeyote. Alikuwa hachagui kwamba rika la aina gani aweze kumsikiliza. Alikuwa anamfahamu kwa namna hiyo. Tukio nimelipata kwenye saa 2 na dakika kama 45 usiku. Mimi nikiwa nyumbani kwangu, nimetoka kazini sehemu ya ofisi yake, na mwisho kuwasiliana naye mimi nimewasiliana naye saa 11 jana nikiwa nyumbani kwangu. Nilipata taarifa kutoka kwa mtendaji akiniambia kwamba kiongozi, njoo kwa mwenyekiti wetu hatuko naye. Kwa hiyo nadhani tukio nilipata kwa namna hiyo. Kwa hiyo ilipofika saa 2 nikafika sehemu ya tukio, tukakuta kweli mwenyekiti hatuko naye.
Naitwa Zainabu Paskali.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Naitwa Zainabu Paskali, nikiwa mtaa wa Mwatulole. Sasa hao watu walikuja muda wa saa 1 wakawa wanamhitaji mwenyekiti. Baada ya kufika hapa, tukaambia mwenyekiti hayupo, wakadai tuwape simu yenye salio. Nikaambia mimi simu sina. Nikawauliza kwani ninyi hamna namba zake? Wakadai tunazo, lakini hatuna salio. Baada ya hapo mimi nikaambia mtumieni ujumbe atawapigia. Wakavunga tu tukakaa hapo. Baada ya muda baba mmoja akaniagiza maji ya kunywa, nikamfuatia, akadai anataka anywe dawa. Baada ya hapo nikamletea maji, sikuona dawa yoyote aliyokuwa anataka kunywa. Nilipompa hayo maji, anamuuliza mwenzie, hivi dawa yangu nimeweka wapi? Aliyekuwa anamuuliza anamjibu, mimi sijui ulipoweka. Basi baada ya hapo baada ya muda shemeji yangu huyo mwenyekiti akawa amekuja. Nikamsalimia, nikamuuliza, shemeji, wageni mmewaona? Akadai yeye, nimeona shemeji, lakini wanadai kibali cha kusafirishia ng'ombe. Ngoja shemeji niwape niwaandikie.
Baada ya hapo shemeji akatoa notebook na past paper na peni akatoka nje. Baada ya kutoka nje, mtoto wake yule mkubwa wa kwanza akaniita, mama mdogo, wezi, huku baba wanampiga. Baada ya kutoka hapo nje nakutana na damu, amemkata mkono. Mmoja alikuwa na rungu, shemeji yangu akawa amempiga kichwani. Alipompiga hivyo kichwani, shemeji akawa analia, ananiambia, shemeji, ita watu, mimi leo hapa nakufa, wanataka kuniua na kosa langu silijui. Baada ya hapo aliyekuwa anamkata shemeji yangu akaahirisha, akataka kunifuata mimi. Nikawa nimefunga mlango ndani na kitasa, tukafungua madirisha ya nyuma na kuanza kupiga kelele kuita watu. Tumeita sana watu lakini hawakufika kwa wakati huo. Baada ya hapo shemeji yangu akaendelea kumjeruhi. Akaamka shemeji akashika ile nguzo pale, akataka kuingia kule ndani arudishe mlango, akamzidi nguvu akaingia naye. Alipoingia naye mle ndani wakaanza kumkatakata humo humo ndani na kumuua.
Bomani ni afisa mtendaji wa mtaa wa Mwatulole. Kwa bahati isiyo njema, jana tumepata tukio la kuuawa mwenyekiti wetu. Tukio limetokea mapema na mke wake alikuwa kwenye shughuli zake za uzalishaji. Watoto walikuwepo nyumbani na ndio waliowakaribisha wageni wale, na waliokuwepo ni watoto, wasingeweza kutoa msaada wowote, lakini mke wake alikuwa kwenye shughuli za kawaida za uzalishaji.
Labda kwa maelezo ya watoto, labda wale wageni walikuwa kama watu wangapi?
Walikuwa watu wawili.
Na wewe kama mtendaji, labda ushasikia mgogoro wowote, ugomvi kati yake na watu wengine, au alisharipoti labda kuna mtu anamtisha?
Kwa kipindi chote nilichokaa na mwenyekiti, sikuwahi kusikia mgogoro wowote zaidi ya tunafanya kazi za kijamii. Hatujui tunawakwaza wangapi, hatujui tunawafurahisha wangapi. Tukio hili ni tukio ambalo ni la kihisia, ni tukio ambalo mtu anaishi na hisia zake. Sasa zinaweza zikawa chanya au hasi juu yako na usijue.
Majira ya saa 2 usiku nyumbani kwake marehemu, ambapo wauaji walikuja kama wananchi waliokuja kutaka huduma kwa mwenyekiti na hatimaye kumbe walikuwa na nia ovu. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi kuwa watulivu kwa sababu tukio ni gumu sana. Mwenyekiti ni mtu wetu wa karibu, lakini pia alikuwa anafanya kazi na ushirikiano sana na wananchi, hata na sisi jeshi. Kwa hiyo wananchi wamepoteza na sisi jeshi limepoteza. Kwa nafasi yangu niwahakikishie tu wananchi wa mkoa wa Geita kwamba tuko kazini na tutahakikisha kwamba waliohusika na tukio hili wote wanakamatwa. Na nitoe wito kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kwenye tukio hili tunapata mafanikio, na nitaendelea kuwapa taarifa ya uchunguzi mara kwa mara mpaka pale utakapokamilika.